Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena siku njema ya leo mercredi le 3 Desembre 2025, na tunawakaribisha ndani ya habari zetu. Kama kawaida tumewaletea habari mbichi mbichi kabisa kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa za mapigano kuwaambia kinachoendelea kwenye shamba la vita mu province ya Sud Kivu, maeneo ya Katogota huko Kamanyola, vikosi vipya vya wazalendo vyazidi kuwasili hapo ili kuendelea kusaidiana na wengine pale wanaopigana na waasi wa AFC M23. Generale yule James Fyeka Adui naye alifika kufro Plaine de la Ruzizi akaahidi kupiga Twirwaneho M23 na Red Tabara, na tumewaletea detaye yote ya siku ya jana wakati mapigano yalikuwa yakiendelea ndani ya Kamanyola, maeneo ya Katogota, maeneo ya Kaziba. Kuna watu wengi waliopoteza maisha yao. Mapigano ya jana yalikuwa hatari zaidi. Tunawasihi kusubscribe kama kawaida. Unayoifuata ni Kwetu TV channel inayokuletea habari za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawaomba kuendelea kujiabone, kucomment na kulike, kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi ziwafikie, kuendelea kujiunga nasi na sheni yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Nadhani ya kwamba wale ambao tuko nao mshene ya WhatsApp wako napata habari kwa wakati na jinsi mambo yako yanaendeka kufro, wako napata mavideo. Mujiunge nasi kupitia linki ambayo iko hapo mu description. Ukishagusa kwenye titre utapata linki hiyo, au tuandikie kwenye namba hiyo ili kukuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Habari za muda huu kutoka kwenye uwanja wa vita ndani ya maeneo ya Katogota ni ya kwamba vikosi vipya vya wazalendo vinazidi kuwasili hapo ili kuendelea kuavanse kwenye route nationale numero 5 wakipigana na waasi wa AFC M23 ambao wanakabiliana nao hapo tangu asubuhi ya leo. Wazalendo wanaendelea kuungana na jeshi la Burundi pamoja na jeshi la FARDC kupiganisha waasi wa AFC M23 ndani ya maeneo hayo. Ni mapigano ambayo yalianza siku ya jana. Nadhani ya kwamba muko naendelea kufuata update zetu kwa kila wakati. Generale Radime Shake na kikosi chake waliwasili hapo Katogota wakitoka maeneo ya Kamanyola. Walifika hapo kwa kuendelea kuwaunga mkono vikosi vingine vya wazalendo pamoja na jeshi la FARDC na FDNB ambao wako kufro pale wakikabiliana na waasi wa AFC M23. Muda huu mapigano yanayoendelea kwa sasa ndani ya Sud Kivu, vikosi vya wazalendo na FARDC na jeshi la Burundi vinataka vikomboe hata eneo ya Kamanyola, kuanzia maeneo ya Katogota ambapo walipakamata siku ya jana. Wanaendelea kuwasha moto maeneo ya mbele kwenye route nationale numero 5 wakiwa na objectif ya kuendelea kuprogrese mpaka Kamanyola. Eneo ya Kamanyola wanaoijua vizuri inakuwaka mu kilomita chache na Katogota na Kamanyola. Kuelekea Bukavu nako ni kilomita chache. Ukitoka Kamanyola ni kushuka Nyangezi, Nyangezi vers Bukavu ni kilomita chache. Leo ni kivumbi na jasho kabisa, vikosi vya wazalendo na FARDC na jeshi la Burundi vinaendelea kuungana vizuri kufro wakikabiliana na vikosi vya waasi wa AFC M23. Si hapo tu bali muplene de la Ruzizi, General James Fyeka Adui kwa sasa naye aliwasili huko kwa kupiganisha Twirwaneho, wale wanajeshi wa AFC M23 pamoja na Red Tabara. James Fyeka Adui aliwasili muplene de la Ruzizi siku ya jana baada ya kuwa alikuwa Murenio ndani ya Bukavu plutôt ya mji wa Uvira kwa siku mbili. Mnakumbuka hivi juzi habari zilisambaa ya kwamba James Fyeka Adui aliuawa Kufro. Hizo zilikuwa habari za uongo. Wakati alikuwa Uvira na alikanusha habari hizo akiwaambia kwamba yeye yuko hai na ataendelea na mapigano.
Huyu James Fyeka Adui yeye anapendaka kukua kufro maeneo ya Kageregere sana, maeneo ya territoire ya Fizi. Alipanda muplene de la Ruzizi ambapo aliahidi kabisa kuendelea kuwapiganisha waasi wa AFC M23, kuwachapa wanajeshi wa Twirwaneho. Ndiyo huyu kabisa mfuate wakati alikuwa amewasili hapo na kusema hayo.
Twahika kabisa maeneo, tumewasili kwenye maeneo kabisa, Mplene de la Ruzizi hapa. Hapa tuko Mplene hapa. Nakwambia tutafyeka adui mpaka kieleweke. Ni lazima tumufyeke adui amaze Banyarwanda mwe. Kandi turabakubita amaze mumve kweli. Hano hari umwana baza bita ngo maguru gimage. Maguru gimage arabakubita kandi Imana yose. M23 we AFC we twigwanyeho. Mukome kabisa kwa jina la Yesu. Nimewasili mimi mwenyewe kwenye Plaine de la Ruzizi, fyeka adui. Mimi mwenyewe mutasikia habari.
Hapo nadhani ya kwamba mumesikia yeye James Fyeka Adui wakati alikuwa amefika hapo Kufro, na mpango wake ni kuendelea kuwapiganisha wasi wa AFC M23 na kuyakomboa maeneo yanayokaliwa na wasi hawa mu Plaine de la Ruzizi. Habari zetu zinaendelea. Ndugu zangu, siku ya jana wakati mapigano yalikuwa makali maeneo ya Kamanyola, maeneo ya Kaziba, maeneo ya kule Katogota, mabombe yaliyokuwa yakirushwa wakati wa mapigano yalisababisha vifo vya watu wengi, nikiwaambia ni wengi sana. Kamanyola kwanza kulianguka bombe tatu. Bombe tatu zilianguka pale Kamanyola. Zile bombe tatu ambazo zilianguka Kamanyola zilipiga mu quartier ya Rugenge. Pale Rugenge watu wengi walipoteza maisha yao mpaka muda huu wanasema kwamba ni watu zaidi ya wasita ambao walipoteza maisha yao na wengine wengi walijeruhiwa sana, yani walilumia sana, na hali inaendelea kukua mbaya kwao kutokana na kujeruhiwa vibaya. Bombe ambazo zilianguka Kamanyola zilikuwa zikitoka kufro maeneo ya Katogota. Kaziba siku ya jana wakati wa mapigano nako watu watano walipoteza maisha yao, yani walikufa wakati wa mapigano hayo. Watu waliokufa ni Shefu Ntumulo Bagalwa pamoja na watoto wake wane. Watoto wake kuna Anthony Bagalwa, Raymond Duse pamoja na Junior. Hao wote walipoteza maisha yao na baba yake Shefu Bagalwa. Wakati wa mapigano pale Kaziba, drone za FARDC ambazo zilikuwa zikibombarde AFC M23 huko zilikuwa narusha mabombe kule. Kuna zilizoanguka ndani ya eneo za Burere pamoja na Muchingwa na eneo ya Ngando pale nako population ilitoka victime sana, yani walipigwa na mabombe hayo wakajeruhiwa sana. Vita vinavyoendelea muda huu ndani ya Sud Kivu vinatisha kabisa, matokeo si mazuri ku population. Population inajikuta ndiyo ambayo inalipa gharama kubwa kutokana na mapigano hayo, ila kitu ambacho mnapaswa kukifahamu ni kimoja: vita ni mbaya, vita haijengi, huwa inabomoa, vita inauwaka kabisa. Watu wanapaswa kujua hiki, vita inaachaka kabisa, na wale ambao wangelikufa wanakufa, wanasemaka hivyo. Na munapaswa kuelewa ya kwamba vita wakati vinaendelea, basi hakuna la kufanya, watakao kufa watakufa, watakao pona basi wataendelea na maisha yao. Hicho ndicho kinachoendelea muda huu ndani ya maeneo ya Katogota, maeneo ya Luvungi kule, na wasi kuendelea kujiabone nasi ili kukua napata habari zetu zote kabisa kwa wakati. Asante sana, muendelee kukua na siku njema. Merci.